No, naomba nimjibie hilo. Maana naona unamuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki ndio kitasababisha, na sio timu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Okay. Chege, tuna maswali mengi nadhani.
Yeah?
Swali kwanza, hongera sana. Safari mpya ya msanii mpya. Umekuwa na rekodi nzuri sana kwa wasanii. Kila msanii ambaye unamgusa nyota yake imekuwa ikienda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakikutamani.
Thank you so much.
Tukianza kuanzia Take Away kule Mawini, Voice, wasanii wengi sana wamekuwa wakipita kwako unaacha alama kwao, lakini wamekuwa hawakai. Najua labda kutakuwa kuna watu wanaotamani zaidi kutokana na selection yako. Swali langu lipo hivi karibuni tulimsikia Mwijaku akizungumzia kwamba tayari ulishalipwa milioni 25 na bwana Rayvanny kuhusiana na sitofahamu ya msanii kama hilo. So far leo uko mbele yetu hapa, labda tunaweza tukapata ufafanuzi wowote. Tunajua safari ya kijana ndio inaanza, lakini watu watamwangalia sana kutokana na selection zako.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mkisikia? Mwijaku alisema kwamba umelipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, si tutakuwa si
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale. Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa, bwana peleka hela kwa Chege, afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bwana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
so uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote, as tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Kitokea wakamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
mtonyo, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawasawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo.
Akiwa hayupo hafanyi music, utamwona anaendelea kubang kwa sababu hatujamchukua ili tumpe IST awe artist wetu.
Kama shida ya
Yuko full, yani yupo full package bro. Yeye kama yeye kabla hajaanza kupata chochote kwenye muziki. Kwa hiyo sio vitu vyake hivyo kwamba kuna mtu atakuja atashawishi atasema hivi, hayupo huko. Hayupo kwenye hiyo level. Yeah.
Maswali mengine. Maswali. Nimeona nani hapa? Please, SMS.
Baada ya muda ambao washapata jina kubwa, kunakuja kutokea mkanganyiko kwamba labels zinatubana, kuna mikataba labda sometimes imekaa sio sawa na vile ambavyo tulianza mwanzo. Tunakuja upande wako, tayari leo umetambulishwa rasmi kwa wewe ni msanii kutoka Tizman. Kipi tutegemee kutoka kwako miaka ya mbele baadaye ushakuwa star? Mikataba umesoma vizuri au baadaye naye tuje kuona mambo kama ya wasanii wengine ambao wametoka kwenye labels?
Nasikika.
Njoo jibu maswali.
Samahani, naomba urudie tena.
Mkataba tayari umesoma vizuri na ukagundua mkataba wapi utakuwa sawa na wewe, wapi unakunyonya, wapi pako sawa, ili tusije tukasikia maneno siku za mbele kwamba kumbe Mtizman walinibana, sasa hivi nataka nifanye kazi mimi mwenyewe.
Sidhani kwa sababu mpaka imesaini mkataba nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business. So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka nimeusaini mkataba, nimeuona na maisha nimekubaliana nayo na nataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Mtegemee mambo makubwa sana.
Sawa, lakini pia muziki wa Bongo Flava sasa hivi umebadilika sana. Zingatia young generation ambao wamekuwa sasa wana tone tofauti na wasanii wa zamani ambao wakiimba ile Bongo Flava yao. Wewe unakuja leo unatambulisho rasmi. Flavor ipi ambayo utakuja nao tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wapo sasa na wale ambao wanapita?
This is new school generation. Tuna vitu vipya na mtakutana na mambo mengi tofauti, flavor nyingi sana. Na flavor za kisasa, international, tupo kote kaka. Swali.
Sawa.
Ya, na la mwisho kwenye masuala ya timu sasa hivi labels nyingi zimekuwa kufanya kazi pamoja kidogo kipengele, na hii inafika hatua mpaka wasanii wengine wanazungumza kwamba inasababisha kuto kupata kile ambacho wanakipata wasanii wa Nigeria kufanya ngoma na wasanii wa nje. Umeona, hata combinations za kwenye show, kwa sababu Tizman kesho na kesho kutwa nafikiri katika label nyingine wanafanya show kupandishwa na kwa kipengele kwa sababu sio labels, umeona. Alafu wakiona ndo kwanza unakuja kidogo inakuwa pia kipengele kutoka kwa wasanii wakubwa hata kina Chege hapo. Tuje kutegemea kuna shout ambazo wanapewa katika stage. Sasa wewe label tayari imekuwa tayari leo imetangaza. Kitu gani ambacho tayari msheka combination kwamba tunakwenda kutengeneza collabs ambazo zitakuwa zina push muziki wa Tanzania kutoka collab ambazo tunabaniana wasanii wenyewe hapa Tanzania kuja kufanya collab na wasanii wa